Timu ya wananchi Young African iko kule jijini Mbeya kusubiri mchezo wa mwisho wa ligi utakaowakutanisha na timu ya Tanzania Prison utakaochezwa siku ya Ijumaa mwezi huu saa 9 alasiri katika uwanja wa Sokoine, na wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufungua matawi katika wilaya mbalimbali za kule mkoani Mbeya. Sasa leo rasmi, baada ya mgogoro wa muda mrefu kati ya klabu ya Yanga na mchezaji wao Feisal Salum Feitoto, wamemaliza mgogoro huo na kumuuza kwenda klabu ya Azam yenye makazi yake pale Chamazi. Taarifa hiyo imetolewa leo kupitia idara ya habari na mawasiliano ya mitandao ya kijamii ya klabu hiyo na kueleza kuwa uamuzi huo umefikiwa baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Taarifa imeeleza kuwa Feisal ameuzwa kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Lakini pia kocha wa klabu ya Yanga Cedric Kaze katika press conference aliyoifanya anasema kwamba kesho kutakuwa na mchezo wa mwisho wa ligi na itakuwa ni sikukuu ya siku kubwa kwa wananchi, na ni siku ambayo wanaenda kusherehekea mafanikio yao kwa msimu huu na siku nzuri kwa mashabiki wao kwa sababu wanakwenda kutoa taji la 29 katika orodha ya kumbukumbu za historia yao. Kwa hivyo rasmi sasa mchezaji wa Kizanzibari Feisal Salum Toto Zanzibar Finest ni mchezaji halali wa klabu ya Azam, ambapo atakwenda kuitumikia klabu hiyo msimu utakaoanza majira ya joto mwaka huu. Asante mtazamaji wa Tupo Media, mimi naitwa Marushwa, endelea kutufuatilia.